Niko kwenye mitandao ya kijamii kwa takriban miaka 8 sasa. Nilikutana na changamoto kubwa ya kuhakiwa akaunti yangu, lakini sio kama ulivyoeleza, iko nje kabisa ya mada. Mtu aliye haki akaunti yangu aliswap namba yangu ya simu. Nilikuwa natumia mtandao wa Vodacom. Nikajitahidi kwenda makao makuu Samora. Wakajaribu kuwasiliana na wakala aliyeswap ile namba, maana yuko nje ya mkoa. Hawakunipa ushirikiano mzuri. Ikabidi niondoke niende polisi. Unajua polisi ukiweka kesi kati ya wewe na kampuni unaonekana mdogo. Wapelelezi niliopewa hawakufuatilia mpaka leo hii.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Sasa twende kwa Bi Catherine.
Kwa majina mimi naitwa Catherine, ni mmiliki wa CarryMastory Media, pia ni katibu Jumikita. Kwanza mimi na swali moja na kama mapendekezo hivi mawili. Swali la kwanza linakwenda kwa cyber. Niko kwenye mitandao ya kijamii kwa takriban miaka 8 sasa. Nilikutana na changamoto kubwa ya kuhakiwa akaunti yangu, lakini sio kama ulivyoeleza, iko nje kabisa ya mada. Mtu aliye haki akaunti yangu aliswap namba yangu ya simu. Nilikuwa natumia mtandao wa Vodacom. Nikajitahidi kwenda makao makuu Samora. Wakajaribu kuwasiliana na wakala aliyeswap ile namba, maana yuko nje ya mkoa. Hawakunipa ushirikiano mzuri. Ikabidi niondoke niende polisi. Unajua polisi ukiweka kesi kati ya wewe na kampuni unaonekana mdogo. Wapelelezi niliopewa hawakufuatilia mpaka leo hii. Kwa hiyo nilitumia jitihada zingine kuanza kuwasiliana na Instagram mwenyewe ndo akarudisha. Kwa hiyo naomba utujibu kwa upande wa hili, tunatakiwa tufanye nini iwapo mtu akiwa ameswap namba yetu? Pendekezo lingine ni kuhusu, watu wameongea mengi sana jinsi ya kupata hela kupitia YouTube. Lakini kwenye YouTube kuna kitu kinaitwa CPM. Kwa wale ambao mnakuwa hamkifahamu, ni cost per impression. Hii cost per impression, kila nchi ina CPM yake. Mi ombi langu lilikuwa naomba TCRA wajaribu kuwasiliana kama mamlaka na hawa watu waweze kutuongezea japo CPM yetu ipande japo kwa uchache mno. Kwa sababu CPM ya Tanzania kwa sasa hivi ni dola 2.97 kwa views 1000. Haiwezekani mimi naajiri watu video na mtangazaji, alafu naenda kupoteza muda kuiedit kuipandisha, napata dola 2.97 sawa na shilingi 6,000 kwa views 1000. Tunajua mabando yamepanda na nini, kuna gharama ya mabando na pia tunatumia gharama nyingi, lakini CPM yetu iko chini. Kwa hiyo tunaomba kama mamlaka husika, tumeona watu wameongezewa mshahara na mama, na sisi tunaomba japo hii CPM muongee na hawa watu watupandishie. Nchi ambayo inaongoza kwa CPM ina dola 21 ni Australia. Dola 21 na sisi dola 2, tuna tofauti gani? Na ukiangalia East Africa, Tanzania ndo tunaongoza kwa kutumia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo tunaomba ili mfuatilie tupate kipaumbele kwenye suala hili. Pendekezo la pili, ili sijui litakuwa kwenye cyber. Mimi ni mwanga, akaunti yangu yenye watu 2,700,000 iko locked na Instagram. Sababu ambazo naweza kusema wamekaa, ndio maana nikasema nikaomba TCRA japo muwasiliana na watu wa Instagram ili waweze kutuletea sheria ziwe kwa lugha sahihi ya Kiswahili ili tukiweza kuitazama kusoma tuweze kuelewa kwa usahihi.
Nina mfano, mimi nina matangazo kupitia akaunti yangu ya Instagram. Nilipata ubalozi wa kinywaji kimoja, ni cha kilevi, lakini kina utaratibu zote, kimesajiliwa na kina bango hairuhusiwi kuuzwa chini ya umri wa miaka 18. Nimekiposti kwenye Instagram yangu kama nimelipwa ni posti tangazo, lakini Instagram waliondoa kama na violate the rule. Ukiangalia kuna peji nyingi nchi tofauti tofauti zina posti vinywaji vikali mno na haziondolewi hizo posti. Kwa hiyo hiyo ndio ikawa sababu ya mimi akaunti yangu kufungiwa. Nilikuwa naomba kwa TCRA kuwe kuna dawati ambalo tunaweza tukaja tukatoa malalamishi, mkawasiliana na hao watu kwenye hizi sheria. Inawezekanaje Tanzania hii matangazo kama wafanyabiashara tunaondolewa, halafu na nchi zingine wanakuwa wanaruhusiwa kuposti na hayafutwi? Kwa hiyo nilikuwa naomba TCRA mtafute ukaribu sana, kama kuna uwezekano wa nyie kuwasiliana na hii internal team ya Instagram ndani, au kuwaomba kama tunaongoza kwa matumizi ya internet ya mitandao ya kijamii hapa Tanzania, basi watuletee ofisi. Kwa nini wanakimbilia Kenya wakati sisi ndo namba moja? Pendekezo lingine ni lilikuwa la jana kwenye bando. Tumelalamika sana mabando, sisi watu tunao upload tunatumia mabando makubwa. Jamani, sisi ni wachache kuliko hao wananchi wanaotumia mabando huko. Nilikuwa naomba TCRA toka mabando yamepanda, na nazungumza hivi kwa sababu kwa miaka 8 nimekuwa nikitumia internet na experience na hiyo. Wakati bando linauzwa GB moja inauzwa 1500, tulikuwa tunapata fedha sana kutokana na views walikuwa wanafurika huko YouTube. Lakini toka limepata 2500, mtu anawasha data masaa matatu data imeondoka, hajaenda hata kuangalia CarryMastory, hajaenda kuangalia Giliboni, hajaenda kuangalia popote, bando limeshaisha. Kwa hiyo traffic ya kule YouTube kwa sisi watu wa ma YouTubers imepungua kwa kasi kubwa sana. Kwa hiyo tunaomba tushughulikiwe hivi. Niko kwenye mitandao ya kijamii kwa takriban miaka 8 sasa. Nilikutana na changamoto kubwa ya kuhakiwa akaunti yangu, lakini sio kama ulivyoeleza, iko nje kabisa ya mada. Mtu aliye haki akaunti yangu aliswap namba yangu ya simu. Nilikuwa natumia mtandao wa Vodacom, nikajitahidi kwenda makao makuu Samora, wakajaribu kuwasiliana na wakala aliyeswap ile namba, maana yuko nje ya mkoa. Hawakunipa ushirikiano mzuri, ikabidi niondoke niende polisi. Unajua polisi ukiweka kesi kati ya wewe na kampuni unaonekana mdogo. Wapelelezi niliopewa hawakufuatilia mpaka leo hii.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,